Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Nandela NANDY. Kama nilivyokwisha kukwambia kwamba NANDY ni moja kati ya mwanafamilia wa Rayvanny. Anampenda sana sana Fahyma, wifi yake anamuitaga wifi Asha. Fahyma anamuita NANDY, anamuita Fahyma nani, anamuita nadhani mdogo wangu, alafu Rayvanny anamuita Shem. So kitu ambacho kimeweza kutokea, NANDY pia ameweza kujitokeza hapa kwa Fahyma na kuweza kuandika kitu na yeye pia kwenda kwa Rayvanny. Tunafahamu leo Rayvanny bwana anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, anakamilisha miaka kadhaa toka aje hapa duniani, au sio? Kwa wamepishana siku moja nadhani na mtoto wa NANDY ambaye ni nani anaitwa? Namsahau bwana. Anaitwa mtoto anaitwa Kenaya. Unaona bwana, so wamepishana siku moja tu na Kenaya. So hapa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Fahyma ameandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Rayvanny, ambako Fahyma ameweza kusema kwamba happy birthday my one and only husband Rayvanny, nakupenda sana kila siku za maisha yangu. Namwomba Mungu atujalie na tutimizie hitaji la mioyo yetu na kuombea mafanikio mengi katika kazi zako mume wangu. Nakupenda na kuthamini na nakuheshimu sana. Tusameheane pindi tunapokoseana binafsi. Naomba tu nivumilie maana nina mdomo sana. Kitu kingine mume wangu, simu yako kushika siachi, hilo ujue. Nakupenda sana kuliko chochote hapa duniani. Rayvanny akaja akasema you are my life. Fahyma akaja akasema yes my life, akaweka ma emoji ya love. NANDY akaja akasema kwamba happy born day to Shem Shem. Na kwa kweli huo mdomo itabidi tuuchome na mshumaa Fahyma. Naona bwana. So hapa NANDY anamwambia Fahyma kwamba huo mdomo wako inabidi tuchome na mshumaa kwa sababu ni kweli unaonekana wewe una mdomo sana. Unajua zile, wewe una mdomo sana. Na mara ya kwanza alimwambiaga Fahyma kwamba mdomo ndio uliosababisha mpaka Rayvanny akamwacha, kwa hiyo apunguze mdomo, lakini Fahyma yeye hataki kusikia. Hataki kabisa kusikia. Akaja Fahyma akaja akamwambia kwamba mdomo unaniponza ndugu yangu. Mdomo unaniponza. Yeye akaja akasema kwamba ukafanye rafiki yako jamani huo mdomo na umpenda Fahyma, sio maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma wote tu tuna mdomo sweetheart. Yaani kama mimi basi tu, anasema kwamba mume wangu ananivumilia sana, inabidi nichomwe na moto huu mdomo. Yeye akaja akasema kumbe huko hovyo, anasema kwamba utaanza kuchapwa sasa. Yeye akaja akasema kwamba picha namba 6 natengeneza frame ni nzuri sana. Okay. Mwingine pia akaja akasema mbona sisi, anasema picha namba 6 itengenezee frame ni nzuri sana. Okay. Yeye akaja akasema mbona sisi hautujibu komenti zetu, unajibu za mastaa wenzio tu, tabia gani hiyo Fahyma? Yeye akaja akasema watu wafupi siku zote tumejaliwa mdomo. Mwingine pia akaja akasema kwamba basi inabidi uache hilo. Mwingine pia akaja akasema na wewe punguza mdomo Fahyma, sasa mwanaume kwamba kwa sasa mwanaume katulia na wewe. Okay. Kwa sasa kwamba kiukweli hata mimi nimeshindwa kuacha kushika simu ya mume wangu. Kwa sasa kwamba yani wewe utakuja kuniua, nimefurahi sana jamani, msiachane milele. Kwa sasa kwamba Fahyma ndo hatuna shosti, kwamba ndoa hatuna shosti, mdomo takuponza, alafu usijimalize kwa mwanaume eti nakupenda kuliko kitu chochote duniani. Mama yako humpendi hivyo, mimi niko pale. Anasema kwamba ipo siku utaongea lugha moja kiufupi, kwamba ipo siku tutaongea lugha moja kiufupi, chui hakupendi. Yeye akaja akasema kwamba try harder. Anasema kwamba siku zote masimu ya wanaume ni mabomu. Anasema kwamba inabidi uachane nalo kabisa. Hao wote waliosema hivyo tayari kamesha wakuta. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, nasemaje huyo? Anasema Fahyma wewe kama mimi tu, yani nina mdomo kweli kweli. Yeye akaja akasema mdomo mwenzangu ni kama mkataba wa bandari, hatuwezi kuacha. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday Vanny Boy. Huyu akaja akasema kwamba fala wewe umetoka kuposti show yake na kusema kwamba imebuma, alafu nakuja hapa kuanza kumsifia na kumwambia happy birthday, mnafiki mkubwa wewe. Yeye akaja akasema wewe naye ni fala tu, ile show ni sound check, show ilikuwa usiku, wacha kushikwa akili na watu ambao hawana akili. Okay. Billnass akaja akasema more wins my brother.
Ambapo Whozu akaja akasema boy, akaweka emoji ya keki. Huyu akaja akasema happy birthday Chui. Huyu akaja akasema happy birthday bro, ila kuna show nimeona umejaza watu kama wote. Huyu akaja akasema acha hizo wewe, kwa sababu wewe mchokozi sana. Sema sema, akaja akasema sema usiwe tu mjinga wa kutofautisha sound check na main event. Anasema kwamba maana nimeona wengi ni wajinga kama wewe. Na uzuri Rayvanny kaposti show zote mbili, sound check mchana, kaposti pia na swala la usiku meliona. Anamjua kutofautisha usiku na mchana. So watu hapa naona wanaanza kuongelea kuhusiana na show yake. Hapa akaja akasema happy birthday, happy birthday to us. Naona naye pia anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. MC Boneke akaja akasema more life Chui, kikubwa ni kuwa mkubwa. Nataka kwamba happy birthday Chui, kikubwa nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia happy birthday Chui, kwa sababu kwamba wasanii wanazaliwa kwa mwaka mara tatu. Huyu akaja akasema hii yako ni kali aisee. Kwa sababu kwamba ila kama ni kweli hivi ujue mimi mwenyewe nawazaga hivyo hivyo. Yaani juzi tu hapa leo tena jamani anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Yeye akaja akasema niko na scroll down natafuta comment ya Fahyma. Yeye akaja akasema happy one Chui. Yeye akaja akasema more hits song CEO. Happy birthday my boss. Happy birthday Chui, I live long. Akaja akasema happy birthday Chui. Akasema kwamba tupo pamoja same date. Sasa kwamba ila mwezi wa 8 tumezaliwa bwana. Happy birthday mate. Yeye akaja akasema happy birthday to you my twin, to enjoy siku yetu ya leo. Anasema kwamba it once a year. Happy birthday to me. Akajitag pale na kusema kwamba happy birthday my favorite artist Rayvanny, more blessings, more cash. Yeye akaja akasema kwamba happy birthday to me. Happy birthday brother, I wish you sana. Akaweka pale emoji ya keki. Huyo ni Mashalavu. Mwingine pia akaja akasema happy birthday to you Chui. Huyo akaja akasema happy birthday Chui, anajiita Salim Biz. Huyo akaja akasema happy birthday bro, happy birthday my boss, Mungu akupe maisha marefu.